Kuna mtu wa karibu aliniambia kwamba Abdul anafanya uchawi.
Mmoja ni Diva Slay Queen, mtangazaji wa radio.
Unaenda wapi?
Mimi siwezi kuongea na mtu ambaye hajiamini.
Wa pili ni Sheikh.
Unanimwagia maji kwa sababu ya mtu ambaye hana thamani.
Twende kuyaangazia maisha yao kiundani zaidi.
Kuna uwezekano ukawa na matatizo ya kichawi, lakini sio majini kwenye mwili wako.
Behind the Gram, Sheikh and Diva.
No, listen.
Sikiza, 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 nisikilize, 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 nisikilize.
Sikiliza nini? Sikiliza nini? Nisikilize nini? Niache.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Ah, nisikilize, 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 nisikilize.
Niache, niache, niache.
Hizi nguo enda kufua nani?
Nitafua mimi.
Subiri basi kwanza, subiri. Hizi nguo unafua nani?
Nitafua.
Unafua mwenyewe.
Yeah?
Sawa.
Uh-huh.
Ngoja basi nisikilize, tulia, nisikilize. Nisikilize, nisikilize.
Maana I'm so fucking tired bana.
Nisikilize, nisikilize, Usha. Nisikilize, hebu nisikilize. Unanimwagia maji kwa sababu ya mtu ambaye hana thamani. Nisikilize, nisikilize.
Hana thamani,
Hebu nisikilize basi kwanza. Nisikilize.
mbona umblock bana?
Hebu nisikilize basi kwanza.
Mbona umblock? Mbona ublock these people?
Watengeneza tension kwa watu, tazama basi kule watu.
Who gives a about people?
Me I do give kwa sababu ni heshima yako. Hebu nisikilize basi kwanza.
Heshima ya nini bana?
Nilijaribu kukanusha baadhi ya tuhuma ambazo alikuwa ananituhumu kwenye hii siku ya dina. Matokeo yake akahisi mimi ni muongo. Nikiwa najaribu kutafuta mbinu ya kuendelea kumshawishi, taamaki maji kwenye uso wangu. Lakini tuna usemi sisi watu mapenzi kwamba kofi la mpenzi haliumi. Kwa yale maji yakawa ni maji ya baraka, maji ya upako. Nikachukulia hivyo kama nimebarikiwa baharini hapa, nimesafishwa mikosi yangu na mke wangu, hewallah. Nikaichukulia very positive, wala haikuwa tatizo kwangu. Japo sikupenda kwa sababu what if kungekuwa kuna watu wametuzunguka, ingeleta picha gani kwa watu? Ni utovu fulani wa adabu. Lakini mida tulikuwa tuko peke yetu, hamna alituona, haikuwa kikwazo sana kwangu. Kwa hiyo ni kofi la mpenzi lisilouma.
Kama ilivyo kawaida, maugomvi, manini, mambo mengi yanatokea. Mi ni mtu ambaye nina hasira sana. I'm a short-tempered person. Yani mimi nina hasira kama Masai. I felt really bad nilivyomwagia maji mume wangu jamani. So I had to do something to say sorry to him. I'm sorry nilikumwagia maji pale kwenye bahari pale. I was really pissed off because I don't really like what's really happening on the social media. And people telling me this and that, it's kind of boring me and sometimes nakuwa disrespect. Na ndugu zangu hawapendi, wazazi wangu pia mimi nina wazazi unajua eh? So they don't really like all the rumors and the things that zina happen on the social media. So for that, I'm sorry. Umenisamehe?
Sawa, yamekwisha.
Yamekwisha, umenisamehe?
Yamekwisha.
You can say yeah, nimekusamehe, it's okay.
Nimekusamea, it's okay.
Nice. Na nilifanikiwa alhamdulillah, mambo yalienda nilipopanga.
Behind the Gram, Sheikh and Diva.
Wife alinipa kazi ya kumwandalia passport. Passport, mimi sitoi passport. Lazima tuende migration, tukutane na watu watusaidie. Kwa hiyo kuna mtu akawa ametuelekeza vitu ambavyo vinahitajika tuwe navyo ili tuende navyo migration tukapate passport. Kwenye hivyo vitu miongoni mwavyo ni jina lake kamili. Sasa kwenye jina lake kamili akanitajia jina lake lilivyo. Akanitajia anaitwa Diva Raihana Giselle Malinzi. Wallahi kwenye akili yangu sikuwahi kulipa uhai jina la Giselle kwenye akili yangu. Kwa hiyo nilivyolisikia nikawa kama nimesikia kitu kipya. Kwamba Giselle ni nini yani? Giselle, kwa sababu pia licha hivyo sijawahi kusikia mtu anaitwa Giselle tangu nimezaliwa. Yaani kwa hiyo kitu hichi kama kipya ni Giselle ni nini yani? Ni jina, ni passport, ni nchi, ni kitu gani? So I wanted to know more.
Na nini ID yako inaandikwaje spelling majina?
Jina langu Diva Giselle Malinzi.
This is the point where usually I give you a chance to do the right thing, but I really Families.
Giselle GI.
Double S.
Double S E L E.
Anything you might have used to record what you did there.
Same that I have on Instagram. That's my real, real, realest. Diva,
Unknown caller.
Giselle Malinzi.
Jina la mama ambalo linatumika kwenye NIDA huyo
My mom. Hiyo hiyo Rosemary. Like I don't know, maana I have
Rosemary nani?
Semkiwa. The Rosemary George Semkiwa. Or Dorothy George Semkiwa, because she has two names. Jamani, dunia na watu wanafanana.
Majina ya ndugu wawili wa kuzaliwa nao wenye the same surname
Ya same surname ya baba ya mama.
ya baba.
Okay. George.
Watu wa karibu yani.
Yeah, George is my brother. George Malinzi.
Iwewe Giselle Malinzi.
Giselle. Giselle is my name. Anaitwa George Dionis Malinzi.
Ngoja kwanza. Giselle ni nani?
Mimi.
Sasa hapa sisi tunataka majina ya mtu aliyekuzaa wewe. Mwanaume, baba yako aliyekuzaa.
Si ndio huyo anaitwa Dionis Malinzi?
Sasa hapo umenitajia Diva Giselle Malinzi.
Cause ndio jina lilikuwa kwenye ID.
Sawa, ile la ID nataka ile kuzaa wewe inaitwa nani?
Anaitwa Dionis Malinzi. Wakati nakuwa mdogo nilivyozaliwa, according to the story bibi yangu alikuwa ananiambia kwamba hapo kwanza hapo mtaani kila mtu alinipa jina, kwa sababu Tanga ile mitaa ni wote ni ndugu yani. As long as mnakaa mtaa mmoja, mkoa mmoja, ninyi watu wa Tanga wote ni ndugu. So bibi yangu ananiambia nilivyozaliwa nyumba ilijaa watu wengi, yani anasema watu walijaa hadi nje, hadi wanakwaya wamejaa wanaimba mtoto kazaliwa. Yani it was like a celebration. Bibi yangu hakuelewa mbona watu wana celebrate huyu mtoto, what's so special about this kid? So akatoa nafasi ya kila mtu kunipa jina. Nakumbuka bibi yangu alikuwa anaitwa Stella. Akasema mjukuu wangu anaitwa Stella. My mom akaniita Loveness. Mwingine akaniita, yani kila mtu anataka jina lake. Kwa hiyo hakukuwa na jina lile specific. But baadaye anko wangu akaniambia, a huyu mtoto tumuiteni Loveness, Love. Hilo jina liende hivyo hivyo. But nilivyokuwa mkubwa nyumbani kwetu kuna a lot of Loveness. Yeah? So I decided to have a change of name. Nikaenda mahakamani, nikala kiapo, nikabadilisha jina. That was Diva. You understand, guys? And then they said, lazima kuwe na middle name. And I was like, oh my God, I love Beyonce a lot. I'm gonna take the Giselle name. And my sister, one of my sister pia alikuwa na middle name wa Giselle. So nilivyoambiwa lazima kuchange name, unachagua majina unayotaka. So I was like, Diva Giselle. Mtu akiniita niite Diva Giselle. Some other people wanaita Giselle. I don't really like it. Guys, it's Giselle. So Giselle is my middle name. Iko kwenye passport, ipo kwenye kila kitu changu ambacho sasa hivi na own. Kwenye driving license, ipo kwenye kadi za benki, ipo sijui kwenye kile kitambulisho cha taifa. And it's just normal kubadilisha jina na jina, kwa sababu wanasema unavyolibadilisha legally pale pale unatakiwa uanze kutumia unalolitumia. So Diva is the name ambayo Abdu kashalizoea kulisikia. And this day anaandika information in the passport, nikamwambia Giselle. So I was like, Giselle ndo nani? I was like, me. Giselle is my name. Lakini nyumbani kwetu wote wananiita Giselle. They don't call me Diva. Nyumbani, upande wa my dad, everyone anaita Giselle. I'm like, hey. Kwa hiyo nikikutana na mtu nikimsikia kaniita Giselle, najua huyu anatokea ndani kabisa kwenye familia.
Baba amezaliwa wapi?
Handed on your right or left handed.
Baba yangu anaitwa Dionis.
Call 911.
Amezaliwa wapi?
Sijui Bukoba sio?
Tell them the truth about what happened the other night.
Nimuulize?
Money's not going to save you this time, understand?
I think somewhere there.
You know her name?
Anaitwa Dionis Emil Sebugwao Malinzi aka Ekikaka.
And name your name. Name your last name.
Mama kazaliwa wapi?
Sijui baby, mi mambo ya mama nitajueje? Sikuwa nimezaliwa.
Muulize, muulize, muulize babu. Ile vitu muhimu sana kwenye passport.
Babu.
Respect the time.
Yaani hamna kitu ambacho unaweza kufanya bila hivi vitu.
Hebu weka huko Tanga.
Not for me though. For who?
Muulize.
That's right. For who?
Ah, ngoja nimuulize mamangu mdogo. Babu yangu hata kumbukumbu anazo. Hello?
Eh, hello.
Eti, how are you kwanza? How are you?
Fine, how about you?
Dionis.
I'm good. Eti nani unalia?
Hamna, nina mafua tu.
Pole. Alafu issue yako nitakutumia kesho.
Ah, asante. Ulikuwa unasema?
Eti mama yangu aliyenizaa si ndo Rosemary?
Mm.
Kazaliwa wapi?
Mm.
Mkoa yani.
Kuna nini?
Kwa sababu ya na request a passport kwa ajili ya kwenda Canada.
Mkoa.
Wanataka information mimi sizijui.
Kwa ajili ya kwenda wapi? Usitangaze watu, wewe mwambie tu wapi.
Ah,
Okay, ehe. Amezaliwa wapi?
amezaliwa Dar es Salaam.
Alizaliwa Dar es Salaam.
Mm.
Serious?
Kweli?
Ha, maajabu ya Mungu. Mimi I thought haikuwa.
Dar es Salaam. Mm.
Aya ba.
Alizaliwa Dar es Salaam wawili. Mi ndio nilizaliwaga Kenya.
Ah.
Mm.
Basi ngoja tujaze Dar es Salaam. Kuna jengine?
Dar es Salaam Muhimbili.
Kumbe Muhimbili ni hospitali ya muda mrefu.
Ya zamani.
Aya, sawa. Basi hiyo hiyo nilikuwa nataka. Alafu tena na babu kazaliwa wapi? You guys, sina details nyingi za family for a lot of reasons. My mom died, but walikuwa wananificha familia upande wa mamangu. Kimuuliza bibi anaruka, kimuuliza babu anaruka. Ukiwauliza wanaruka, they don't give me much details about what really happened. Kwa nini sijui vitu vingi kuhusiana na mama yangu alinizaa. So I don't know much about them kiukweli. Na kingine, nimetoka Tanga when I was like 5. Yes. Nikaanza kuishi with my aunt, nikaanza kuishi with huyu na huyu, kwa sababu mimi ni mtoto nimelelewa na watu wengi wengi. Mpaka nikaangukia kwenye mikono ya my dad tena hapo I was like 8 or 10. And when I was 14 nikawa naishi na familia nyingine tena. When I was like 16 nikaanza kuwa independent, naanza kuishi mwenyewe. By that time pia nilikuwa nasoma. So sijui mambo yao mengi, lakini I know my mom alikuwa Tanga, sijui Morogoro, somewhere there. Na I don't know much for real, but I know my grandma, bibi yangu tumeishi naye Tanga sana. Najua details nyingi kuhusiana naye kwa sababu ndo nilikuwa ninakuwa nikiwa naye.
Babu atakuwa amezaliwa
What up, man?
kama nasikia alizaliwa si Kiderezi Upareni huko, lakini sasa nadhani ni kumuuliza mwenyewe.
Hey, she make the building do that.
Upareni?
Nimesikia kama Upareni hivi.
They supposed to.
Kwani babu ni Mpare?
Oh, do and will do two different things, Miles.
Alizaliwa sijui babake alikuwa mwalimu mkuu, kwa hiyo alikuwa anafanya kazi Wino, ndo akazaliwa.
Yeah, but you Maybe rent too.
Ah, aya.
You should let somebody else do that.
Bibi yake Mikorogo.
Like who?
Aya, basi tutajaza huko huko Upareni.
I don't know. Anybody. Not a tenant.
Basi kesho nakutumia ile issue.
Aya, asante.
Aya.
Okay, I need to keep it, Miles.
Ndugu mwingine alozaliwa, andika hivi Pendo anaitwa Pendo nani?
You and my money My money, man. Short money, Miles.
Kwanza kabla ya hapo
Short money.
nimeuliza swali hapa, baba aliyekuzaa.
Baba yangu anaitwa Dionis Malinzi.
I tell you what,
Andika Dionis Emil Malinzi.
350 is a little high.
Unajua, ngoja babe, there's vitu vingi unauliza kwa sababu umeona jina Giselle.
All right.
Sijui kidogo kuna kitu nikueleweshe.
It's gonna be a lot of work, man.
Hii ni passport, sio NIDA. Passport ndo kitambulisho kikubwa zaidi kwa Mtanzania.
All right, Mr. McCall. All right.
Kina mambo mengi sana. Nilichokiuliza hapa ndo watakachokitaka kule. Wanataka jina ambalo lazima uambatanishe na vitambulisho vya baba yako.
Na affidavit.
Kitambulisho cha baba yako ambacho kitakuwa na jina hili ambalo mimi nauliza aliyekuzaa anaitwa nani?
Ndio hilo Dionis Emil Malinzi.
Ambaye atakiwa sehemu zako zote jina ndo liwe hilo.
So you still out here doing this?
Wow.
Yes, I am. You ain't covering nothing.
Dionis.
Dionis.
What is this, Walmart paint? Primer. You gotta prime it before you paint it. Don't keep that on.
Namba majina ya ndugu wanao nini?
Mtu ni Dionis ulivyoandika.
I know that.
Hii baada ya kupata karatasi tutaandika vizuri.
I've been thinking about your offer.
Ndugu andika Georgian. Like I don't know.
Some calibrating
Hii sasa kuna ujue tatizo nyumbani watu na majina mawili mawili.
250. Yeah, 250. I take care of all this.
Majina ya ndugu zako mliozaliwa na baba mmoja.
250.
George Malinzi.
Mwingine?
Asteria Malinzi.
But you can only work on it after school. Don't curse. What time you get out? 3:15. Okay, after school, 3:15. Deal? Okay? All right.
Baba ni Mtanzania.
Cash.
Haya.
Okay, cash. Don't be checking me. I'll be checking for you. All right. Smile.
Mama?
Stay off them corners, son.
Mama mtu wa Tanga. Mzigua.
9mm at his feet was registered to the victim. No other
Unajua tarehe ya baba kuzaliwa?
Oh, Mr. Gilbert did one for us, and
Tarehe ngapi?
29 mwezi wa 5.
something occurs to one of our agencies so yes, we do.
Mwaka unajua?
But he's 72. I mean, no, this year 73.
Ana miaka 72.
73 mwaka huu. Kama Kikwete, kampita Kikwete mwaka mmoja.
Upstairs, got them off the radar for some reason.
Car
Oh, you look great.
Okay?
What about a tie? You need a tie, darling.
Why would they have to ask all that?
Hey, that's working. Have fun. See you.
I'm the one traveling.
Yeah, I'm gonna have to go over there and cross the T's. Wanna come?
Hivi unafikiri passport ni karatasi tu unapewa tu?
Mara ya kwanza bwana mimi nililetewa tu nyumbani.
I know.
Zamani.
Today I brought a personal touch.
Uliletewa vipi?
My dad.
Successive days
Aenda kuchukua kuletea?
I don't know what happened, lakini niliwahi ku travel with it.
Au ilikuwa yaani passport gani?
That's portrait of my sister
Temporary ama kitabu kabisa?
Kitabu.
Magda.
Kiko wapi? Iko wapi?
I was 9.
Ilipotea.
The war came.
Na ili expire as well.
Like most families, we were separated.
Sasa hiyo nayo kesi nyingine.
Sister Magda and I were sent to different camps.
Huwezi kupata passport mpya mpaka ile zamani ijulikane ilikwenda wapi, ipelekwe ikatwe.
I never saw her again. 60 years later,
Ama
Ah, mimi I don't have it. Tell them I don't have it.
I'm in Paris. I see somebody auctioning my painting.
ulikwenda kutoa taarifa polisi kwamba ilipotea, lost report.
12 million came running. You got to have proof, they say, to get it back.
Sijatoa.
Now, I got here the proof.
Sasa kipengele chako kizito.
Ah ah, wewe waambie hana passport.
Right? The sees
Basi usianze kuambia imepotea.
Nikisema niwaambie hawana passport, kule wana data wanaangalia.
Looks like it's on your store. It's time for your checklist there. Oh.
Kama wakiangalia passport unayo, ushawahi kuwa nayo, lazima ile passport ya zamani iende pale. Iende pale wanaikata nyuma. Wanaibana, unapewa katika passport mpya.
He's still obsessed with the painting. Try to help him later, though.
Mimi ya kwangu ya zamani nilipeleka pale ikakatwa.
He said he had proof it was his even way back then.
Kwa hiyo ukisema ulishawahi kuwa na passport, alafu unasema nikamwambia hamna, sio mimi, ni database, wanaangalia kwenye data.
Yeah. No record, no bill of sales. Just keep going back and forth to hear the same thing.
Tujaze kwanza afu tutaona.
Guess it
Kujaza nini?
Lost report inachukua muda gani?
gives you something to focus on, I suppose. It helps him.
Kama passport ulishawahi kuwa nayo na ikapotea, lazima ufanye vitu viwili. Lazima ukatoe taarifa polisi, alafu uende ukatoe taarifa kwenye gazeti, ikae siku 40.
I thought the reading went great.
Ndio niombe passport.
No, I said.
Taarifa ile ikae kwenye gazeti, yani utoe taarifa kwenye gazeti kwamba mimi fulani fulani nimepoteza passport.
Sure we can't drop
Gazeti la
Okay, baby, listen up.
off the airport? Fine, Brian, thank you.
Tuandike information alafu niachie the rest.
Sure,
ni nini?
Just do me a favor. See what you can find out.
Hiyo kwenda huko kuripoti na hiyo kwenda kwenye gazeti.
I'm gonna do that. I'll see what I can do.
Haiwezekani mpaka hivyo vitu viwepo kama ushawahi kuwa na passport.
Do you fly off to Brussels tomorrow?
Nothing can proceed bila hivyo vitu.
Time.
Oh, I am. Just like your dad.
Okay.
Good night.
Good night.
Ah, okay.
Kama ushawahi kuwa na passport, hiyo ni kesi nyingine.
Ndio nishawahi kuwa nayo.
Sasa maana yake yote sasa itakuwa haina maana. Kwa sababu mimi hapa nilikuwa najaza kama vile mtu ambaye hana kabisa passport. So ukisema ushawahi kuwa nayo alafu imepotea, hamna loss report.
Wakati naama imepotea zamani, like it's been almost 2 or 3 years ago.
Haiwezekani.
Ni inawezekana?
Yaani haiwezekani kuproceed bila taarifa ya passport ya zamani kwa wapi kuwepo. Ndo hivi unajua wanafanya hivyo kwa sababu ya faida yetu wenyewe ya Tanzania, mambo yao ya raia wa uongo, raia feki, vitu gani.
Hasa mi naweza nikawa raia wa uongo.
Si wewe, ni sheria ilivyo. Lazima kuwa na taarifa ya passport ya zamani.
Basi nitaenda kuripoti kesho, alafu nitamwambia Imelda ni print out kwenye gazeti lao.
Behind the Gram, Sheikh and Diva.
Nitakupa sana mnangu ya kujispoil, ambaye atakajisikia na ige. Nguo nzuri,
Saa nzuri.
saa ya bei mbaya.
Smelling like what?
Umeona hii? Nenda post kaulizia saa shilingi ngapi?
But how much is that?
Na ni original kabisa. Hii yote ni that.
I asked how much.
Hii saa ni milioni 1,700,000.
So umetoa 1.7 million to get a watch.
Kwa installments, yes. Kama mimi kama kawaida, kama saizi ninapotoa installment uchukua the new ride. 50, 20, naweka 10,000, 3, 3.
Hivi, no, sorry, lakini I need to ask you this, eh? Unapokuwa unafanya hivyo vitu huwa unaniwaza kwamba Diva needs to have a new car. She needs to have a watch as well.
Nakuwaza vizuri sana.
And why you're not getting any of them to me? Why do I have to buy my own things and you're there? Guys, Abdul is so selfish. Inabidi mfahamu ni mtu ambaye akiwa na wewe, wewe utajitekea wewe. Utajinunulia everything unless amue mwenyewe kutoa. Yani hiyo ndo siku kaamua atakuletea mavitu, atakuletea mavitu. Wakati mimi nataka kila siku au kila baada ya siku mbili niletewe mavitu. Nitawaambia mfano mdogo. I'm planning to have a new car right now. It's a BMW. Natoa hela yangu kununua. Kanikuta na Crown new model, you guys. Kanikuta na hiyo gari ambayo nimenunua mwenyewe. So mimi namuuliza, mume gani wewe? Kila kitu mwanamke anajinunulia. Mwanamke she has to pay rent. Mwanamke she has to go get a new car. Mwanamke she has to do her own hair. Mwanamke has to do everything on her own. Kwa nini wewe ufanye hivyo vitu? Lakini likija swala lake sasa anavyojipenda, atanunua leo shati hili, kesho shati lile. Ataanza kujifanya anawekeza hela, abadilishe gari, ataanza yani it's all about himself. He's so full of himself.
Haya, nitakujibu. Unakumbuka mara mwisho nilikupa hela nyingi ilikuwa lini?
Mwezi wa tano na wa sita.
Shilingi ngapi nilikupa?
Milioni 7. Sasa zile ulilipia nyumba.
Ah, mimi nazungumzia hela nilikupa mwenyewe mkononi cash. Kuwa mkweli.
Nyingi kama like nyingi nyingi vipi?
300,000, 200,000, 500,000.
Juzi ulinipa 500,000.
Achana na juzi, huko nyuma.
Ulinipa nyingi.
Nilikupa milioni 2 kwenye issue ile ya Faisal Al Khalij.
Lakini I worked.
Subiri basi kwanza. Nataka nije kwenye point yangu.
As a matter of fact ulinipa milioni 3.
Sawa? Nilikupa cash. Baada ya pale nikarudi nyuma kuangalia how you spend the money. Sawa? Yaani nirudi nyuma hivi nikaangalia how the money is being spent. Nikaangalia ile namna ya hela ilivyotumika. Tangu pale nikaona okay. Kumbe huyu si wa kupewa hela.
Nilispend on what?
Ni wa ku, yani bana, nimeshajenga nyumba hii hapa. Bana, labda kuna kitu kipo. Sababu matumizi yako ya hela ni mabaya.
Lakini ngoja niseme kitu kimoja. Huwa ananinunulia nguo. But nguo anazoninunulia sio aina za nguo ambazo mimi nazipenda. Mimi napenda kuvaa like the way nilivyokuwa ninavaa. Yeye anataka mimi nivae yale manini sijui yale madude. That is not something that I want au I would like to wear. Kwa sababu I have my own style. On my birthday alienda huko Nairobi huko ambako stories zilikuwa nyingi sana, akaniambia naenda kukununulia zawadi. I thought angeniletea kitu kizuri, lakini yeye mwenyewe hajawahi kuniuliza zile nguo nilikuletea mbona hujawahi kuvaa? Kaniletea nguo za kitenge. Really? So his fashion sense na my fashion sense ni vitu viwili tofauti. Na hizo nguo sijawahi kuzivaa na nikazigawa. So I prefer awe ananichukua and we are going shopping. Nina shop we, nikimaliza naambia, hey babe, pay for it. But he is so selfish, anajinunulia vitu vyake mwenyewe and me najinunulia vitu vyangu mwenyewe. That is something that I don't really like. Aina gani ya mume jamani? What kind of husband yuko hivyo? Not right.
Kweli mimi simpi hela kwa sababu hela yangu ni hela ya maskini. No, ni hela ambayo mpaka nikamata milioni kadhaa, basi hapa nyuma mpaka zimekamatika, zina ile struggle ya kimaskini, yani utafanya hichi kile kile kile, mwisho siku na milioni kadhaa. Sasa hela ya maskini kutumika katika mfumo wa kitajiri inakera, kwamba unatafuta milioni kadhaa, unampa milioni kadhaa, ukitegemea milioni kadhaa zile zizalishe kitu ambacho baadaye kitatusaidia kwenye umeme nini nini. Unaona milioni kadhaa zote zimeisha kwenye wigi ama kwenye viatu. Sio vibaya, lakini sio kila siku hizi milioni kadhaa ziishe kwenye wigi. Mfano, niliwahi kufanya kazi moja sehemu, tukapata milioni kadhaa nyingi. Hiyo hela nilishare na yeye wife, nikashare na Baba Levo. Nilipata hela nyingi sana, nyingi sana. Nikajaribu kufanya hivyo. Wallahi wa billahi, the next day mke wangu ananiomba 50,000. Nimetoka kumpa milioni 3,500,000 ambazo yani bibi, hii hela yako, fanya unachokitaka. Nikitegemea at least basi imeisha sana, Basi yani imeisha sana katika sisi maisha ya kawaida ya Kitanzania, yani ya maskini kama mimi. Basi angalau wiki 3 mwezi. You know? Sio masaa 24. Sasa baada ya pale nikawa na, sio kwamba sipendi kumpa, naogopa kumpa. Na naogopa kwa sababu naogopa result ya hela kitakavyotumika.
I'm a diva, babe. What do you expect?
Sasa umeona hiyo? Ndio maana leo hii tuko hapa unaniuliza kwa nini sikupi hela ama sikuwazii. Kwa sababu tayari kuna namna ushaji. Mbona mimi sasa mimi si kama sipate hela. Hata nikipata 30, 10,000, 10,000 yangu mimi kuna sehemu na invest. Hata kama ni tofali moja sasa hizi nakwenda Arusha, nakwenda Kigamboni, nakwenda sijui wapi. 10,000
Na all those things you're mentioning, Arusha, Kigamboni, wherever, zina majina ya nani?
kivipi?
Hizo hivi tunazo invest.
Si majina yangu.
Wakati mimi na wewe tumeoana, there's no names that belongs to me.
Sasa unajua ukishaweka, sio nikusaidie sheria ilivyo. Ukishaweka mfano hichi kikombe ni cha hichi, mmiliki wa kikombe hichi ni nani? Mmiliki wa kikombe ni Bakari.
Abdulrazak Salim Mubarak
Bakari ameoa, Bakari ameoa ndio. Shughuli imekwisha. Maana
belongs to both of you. Mimi baby, I want to see writings kabisa, tuandikishane. Hii hapa mimi nina kiwanja hiki.
hakuna sheria duniani.
Umeona? Wewe unataka ujanja.
Sio mimi, ni duniani.
Yeah. Basi nunua vitu with my name on it.
Si nitakapopata hela nitanunua.
Like what?
Ndio mpaka nipate hela kunijua najua nanunua nini.
So from now on you need to know unavonunua vitu my name has to be there because we are legally married.
Sijakuelewa.
Ukinunua vitu unaandika jina lako na langu kwa sababu we are legally married.
Yaani mfano sasa karatasi nataka jina moja, nataka majina mawili.
Karatasi gani ya nyumba?
Mfano karatasi ya leseni ya gari.
No, it's not about that hivyo mambo ya gari.
Kadi ya gari ni jina moja mfano.
Basi okay, write my name kwamba namnunulia mke wangu a car. Is that bad for you? Is that too hard for you kusema toka tumeoana you have your own car, right? As a matter of fact, my car was part of my contract. Aya. So mimi kama mume wako unaona ni kuzawadia zawadi ya gari hii hapa, kadi na jina langu kila kitu. Na kiwanja jina la Diva hiyo. Kila kitu, like this is for you.
Wakati una gari,
Yeah.
alafu nikupe gari nyingine.
Yes.
Mimi ile gari
You have, unakaa na gari moja?
saizi na magari mangapi kwani?
Moja.
Alafu nikupe ile moja.
No baby.
Yaani ndio nieleweshe nikuelewe.
Wewe baki na gari yako, get me a new car. Niwe nayo mawili.
Yaani uwe na gari mbili.
Si umeona kama hapa ninavyoteseka, mara gari yangu imepata pancha nini, niwe nazo mbili, yani kwamba hii imepata pancha, hii hapa naenda nayo.
Nilikwambia hivi, ile gari siku nyingi tu. Tangu kutoka garage ile gari. Niambia gari iuze, changa hela zako za mishahara miwili tu.
Kwa nini change wewe upo?
Sasa unajua mimi kuwepo sio sababu ya kukufanya wewe
No. Mwanaume be proud, mnunulie mkeo gari. No.
Hujanielewa Kiswahili.
Kwa nini change mishahara yangu?
Mimi na uwezo wa kukununulia hata helicopter. Lakini unapomuona mtu kuna vitu anafanya mwenyewe pia vinakupa nguvu kuweka. Yaani mfano kama ningeona unachanga hata hela mwezi miwili kwa madhumuni ya kununua gari, mimi ninge top up. Lakini mtu anapata milioni 3 inaishia kwenye saa, sio viatu au wigi au vitu gani.
Listen up baby. Be fair. Yani just be fair. Get me a car.
Mimi niko very fair.
You're not. Kwa hiyo responsibilities ambazo saa nyingine ukiumwa I'm doing.
Na gari na sasa unapozungumzia kuumwa, hiyo sio responsibility.
Responsibility. I'm not your mother, I'm not your father.
Hujanielewa, hiyo bado sio responsibility.
Just be fair, man. Simple and plain. Get me a car. Tusianze hapa kuongea sana ukatumia ujanja mwingi baby. Get me a car. Haiwezekani wewe unapanga kubadilisha gari, yani mimi unaniacha hivyo hivyo, hivyo vitu havipo.
Na mimi hela yangu naitumia kwa shida sana, yani naipata kwa tabu sana, naikusanya sana na nini. Mfano hapa katikati nilikuwa nimpe, sijui kama najua, sijasema nini, nilikuwa nimpe hela akanunue gari, sababu mimi nachukia gari yake ambayo anatembelea. Ina historia ya gari na sipendi ile historia ya gari.
Kwa nikasema huyu acha nimpe hela milioni kadhaa akanunue gari anataka mwenyewe. Nikaogopa. Hii hela itatumikaje? Kwa hiyo nikawa na ile hela na hifadhi ninavyojua mimi nipate gari ambayo basi tutumie wote. Kwa sababu hata nikimpa yeye, yani nikawa naogopa ataweza kwenda kununua kweli gari au ataitumia kwenye nini. Kwa hiyo sio kama sipendi kumpa hela, lakini naogopa matumizi ya hela nitakayompa.
Kama if you really want me to top up, mimi I know the place where naweza kwenda kufanya top up. Nikwambie shilingi ngapi nifanye top up? Ngoja.
Na gari ambayo saizi nachukua.
Ni gari gani? Gari gani?
Hmm?
Gari gani?
BMW GT.
BMW GT ndio gari gani?
Google.
Nilikuwa nataka kufanya top up ya gari. As a matter of fact, no top up, a new car. Alikuwa ashanitumia. Yani baby, that's really bad. Unaonekana mke wako anajinunulia vitu mwenyewe, buying her own car, doing everything for herself. That's really bad. I'm telling you the truth. Yani that's the truth. BMW nini?
GT.
Ya mwaka gani?
2014.
Maana mimi mambo ya magari magari hata sijui.
Amniona?
Ndio hii. Sio ile gari yule mama alokuonga, ile jimama. Maana sija hapo namba gani? Eh?
Namba sijui namba gani.
Hiyo namba gani unayochukua?
Sijui.
New 2014 BM. Mbona hii imeandika 3 BMW 3 Series GT ndio hiyo?
Amniona? Sioni.
Hii. Kama ya Definer. Rangi gani?
Gold.
Gold ndo zikoje?
Dhahabu kabisa. Gari nzima ni dhahabu, yani itaanza kwa dhahabu.
Yani it's some real gold. You wish.
Sawa.
Yeah. Unless it's just like I don't know. Ni Tanzania sijai kuona gari za dhahabu. Unless rangi, lakini useme it's some real gold, never. Na nitaangalia namba. Ikiwa namba D ni ule mama alikuonga. Na nitaanza uchunguzi wangu effectively immediately. Maana usijifanye hapo mtu you are not dating that person alafu you coming with a car. Hey. Safari hii I'm not gonna be a fool.
Put yourself in the shoes of this love industry. One is a diva who wanna live up to whatever that she likes. She has a man who doesn't wanna give up, regardless of what they say. Whatever they say, these two will stay together forever till the end of time. Whatever they say, these two will stay together forever until the end of time. Whatever they say, these two will stay together forever until the end of time.